Halo, halo, halo. Ah, inawezekana kabisa, inawezekana kuishi bila mahusiano, inawezekana kabisa, ila sema ni namna ambavyo yani dunia ilivyoharibiwa.
Dasara, nakwambiaje? Dasifa
Eh, jamani, ila nadhani ukisikia clip kadha wa kadha utaelewa.
ametuma kaposti mtandaoni, eti anasema sijui wala, anasema sijui eti walai sijui kijana yoyote.
Ah, simu nyingine inaita, samani, nipigie baada ya dakika chache. Simu nyingine inaita hapa.
Dasifa, we Dasifa,
Huyu mwimbaji ameimba.
Dasifa.
sema ukweli, yani Dasara, Dasifa usimuone hivi mambo aliyoandika kule mtandaoni.
Mm. Eh,
Jamani, mimi nasikiza nyimbo za mchungaji Mbarikiwa,
Hey, ajabu sana. Sijui kuna kijana amemchanganya, mimi sielewi Dasifa. Kwa yale
eh.
mimi nasikiza nyimbo za baba, msinichanganye
mazungumzo, kwa yale mazungumzo umepata na nini Dasifa?
We Dasifa.
Ni yeye alikuwa anarukia huku leo ti.
Ah, zima.
Mimi ni wa Bwana milele.
jamani, mimi nasikia wimbo hapa,
Tangazo. Yoyote atakayenitafuta ajue akaye akijua.
Ah, tuna maongezi utasikia. Zima kwanza.
Mwambie Dasara, sio amechanganya au kuna kijana amekuchanganya?
labda nisikize sala. Mnasemaje?
Sema Dasara.
Nasema weka kwanza nani utasikiliza. Zima kabisa.
Nisipunguze?
Ah, zima.
Kwa ulioyafanya zimo usijifanye uko bize.
Aya, sawa sawa.
Sema Dasara.
Niwasikilize. Baba alisema ukitaka kuwa na adabu, mtu akija msikilize, sio unakuwa busy.
Kwa kweli.
Kimekukuta nini we Dasifa?
Kwamba
Tumepata taarifa huko mtandaoni.
ehe.
Umeandika kwamba sijui akijitokeza kijana mwenye sifa moja mbili tatu.
Wala.
Ah, ila clip nilisema nikasema wala akipatikana kijana mwenye sifa.
Sasa mimi nikawa najiuliza umepatwa na nini sasa?
Eh.
Kuna kijana amejitokeza.
Kwanza ile clip mmeisikiliza kweli kwa makini?
Wewe nilivyoiona tu nikabidi nije haraka haraka nikuulize, nimesikiza na kusikiliza.
Amenifuata akisema twende jamani tukamuoje Sifa.
Yaani mimi niko hivi. Mimi niko hivi. Yaani mimi natumia njia yoyote ili nisikilizwe.
Eh, eh,
Ila clip ile kwanza, yani nimeweka makusudi nikasema hivi, wallahi akipatikana kijana mwenye sifa dash dash, huyo niko naye,
Ndio.
eh,
naolewa naye.
Yaani mimi
eh,
Nikasema ni kweli.
nikatoka mbio nyumbani.
Kwa hiyo mlivyoona tu clip mkajua kweli nimeahirisha.
Sijataka hata kuangalia.
Ukasema ameahirisha.
Yaani nikaenda kumkuta Dasifa.
Yaani alitangu kineno kabisa
Mimi nikajua kama umeshusha kidogo saizi yani.
lakini kwanza niwaambia hivi, mimi mpaka natangaza kwamba nimetaka kuolewa na Yesu.
Ndio.
Yaani nilipiga mahesabu yote, nikazichanga vizuri, nikazichanga, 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 nikasema hivi, unajua sisi tumesaidika na ibada.
Ndio. Sana.
Ukilegea, yani ukilegea kwenye ibada, kwenye maombi, hali ile unajikuta yani ni kama ile hali ya mwanzo ni kama inataka kurudi.
Kuja, ndio.
Kwa hiyo unachokifanya ni kushikilia hapa penye ibada, na ndio maana waliposema mchungaji Mbarikiwa kanisa lifungwa, ndio maana tulikuwa tayari kufia pale.
Kweli kabisa.
Sasa basi nirudi kwenye swali lenu wadogo zangu kwamba mimi nimeahirisha. Hapana, sijaahirisha, ila tusifa nimetuandika hapa, nimetuandika hapa kwamba kabla sijatangaza huu mtazamo wangu niandika nikasema hivi, akipatikana kijana mwenye mwelekevu, si mnasoma na nyie hapa, mwelekevu, mcha Mungu, achukiaye uovu na mkamilifu katika njia zake, malizeni wenyewe,
Nimeshtuka sana dasi. Zote.
Zote
mkamilifu kwenye njia zake.
Hapo sasa zote, zote.
zote.
Baadaye nikapiga mahesabu, nikaangalia hayupo, nikatafuta huku yule, alafu sasa nakuta kuna mtu ambaye ni kama namfikiria kwamba huyu inawezekana, naweka tiki.
Dunia hii hayupo. Ndio.
Unakuta sasa mimi sinagongaga vifungo vile vya majoo, unakuta mtu anakuletea majoo, anasema yaani unakuta yaani kakosa kako yani hivi yani hivi,
Alitaka na dakika 5, umempa na dakika 6.
Moto anaowasha.
yani moto umewaka, yani wewe sijui nisema Basi nikakuta ambao wote walikuwa kwenye ramani nikawa nafutika kwa namna hizo, yani baadaye sema hey, kumbe yuko hivi huyu mtumishi hivi. Au unakuta muda mwingine amekaripiwa ibadani, kuna upumbavu amefanya, amekaripiwa, yani anachukia, anakuwa mkali huyo, ibada zinakuwa ngumu, sema hey.
Sasa
Basi nadhani zikawa ni njia, si ni shetani, si ni Mungu, zikawa ni njia hizo.
na sasa ni Mungu ndio.
Basi zikaendelea, zimeendelea.
Wewe ulikuwa unatafuta tafuta sasa.
Nilikuwa natafuta tafuta kwa sababu tuliambiwa kwamba binti kuolewa sio rahisi, kwamba kaa tu hivyo unamcha Mungu, unafanya kazi, unakuwa busy, kwamba sio rahisi. Kwa hiyo ule ufahamu kama hujatoka sasa, unajua ukimkosea, kama ulikosea sana kwa Mungu, upumbavu uliofanya sio kwamba unaondoka kwa siku moja, lazima ugharamikie.
Mwe kwa kweli. Ndio. Hapana. Ndio, ndio, ndio.
Kweli?
Kwa hiyo vile ambavyo nilikuwa naendelea kupambana na pambana, jinsi nitaonekanaje na mimi niolewepo, natafuta natafuta, huyu unakuta kamtoka kamefyatuka.
Ni mchakato.
Basi baadaye kaja kaingia kama namna yani ya kusema kwamba hivi mimi nimezaliwa kwa ajili ya kuolewa tu. Kwa hiyo nikapiga mahesabu, nikasema hivi, kwa macho yangu haya ya damu Na nyama sijamwona kijana mwenye sifa hizo.
Hapana.
Kabisa dunia hii.
Na mimi moyo wangu ukawa unasema kwamba nimpate, yani awepo kijana awe mkamilifu katika njia zake zote, sio kwenye jambo moja, sio kwenye kuomba Bwana wa neema, unaweza Mungu, Jehova Mwokozi, nakemea pepo kwa jina la Yesu.
Ndio. Zote. Hapana.
Sio, unajua mwe. Basi sasa haya, ehe, awe ni mwelekevu, mcha Mungu,
Sasa mbona unacheka nini wewe?
Ndio.
mwenye kuchukia uovu.
Uovu hapo.
Ukokote sifa zingine tatu anaweza akawa amepambana, lakini awe ni kingine mkamilifu katika njia zake zote.
Mwelekevu katika njia zake zote.
Nikasema basi hapa ikaingia kama namna ya kusema kwamba hivi kwa nini nisiwe mimi, nisiwe mtu wa Mungu tu katika ulimwengu ambao mabinti akichumbiwa tu hayawi hayawi sasa amekuwa
Ndio. Sokoni. Mnaosema siolewi.
Kuna wimbo walitabiri juu ya uchumba wako ni miezi 3 uchumba wako utavunjika.
Mba wako. Utavunjika.
Hicho kizunguzungu kimewapata
Kwa hiyo yani kimewapata kabisa.
zinapigwa, sijui uchumba umevunjika, sijui nini walitabiri haujavunjika. Yani binti anajiona mpaka siku ya harusi inafika.
Kwa kweli.
Na alafu nikakuta nikiota, nikaa kwenye ndoto nikiota kwamba nimeolewa, moyo wangu unahuzunika tofauti na zamani ambapo nilikuwa nikiota ndoto nimeolewa. Cha kwanza nasema mwe harusi inachelewa, tukalale kitandani, zinaa inakuwaje kuwaje? Na alafu najiambia nasema hivi, halafu sasa na ambavyo namshukuru Mungu nilikuwa kwamba sikia, msicheke sasa, msicheke sana, niambia haraka haraka kwamba namshukuru Mungu ndio hivi na sasa zinaa yani inakuwaje kuwaje?
Sawa. Ndio.
Sawa, nilikuwa najizini ndio, lakini zinaa inakuwaje kuwaje? Basi ile ikawa ni hali ambayo imenipelekesha. Kwa hiyo nikifikiria nikaota ndoto kwamba nimeolewa, cha kwanza kabisa ambacho nakifurahia ni ile zinaa ile.
Kweli dasifu.
Basi nikakuta vile ambavyo niendelea kupiga hatua katika Bwana, nikakuta nikiota ndoto nimeolewa naumia kwamba mwe nimeolewaje, mbona mimi ni kama kuna azimio nimeliweka, mbona kama kuna agano nimeliweka kwamba mimi mwili wangu utakuwa sadaka ya Bwana, sitaolewa.
Ndio. Kabisa, kweli kabisa mwa. Ndio, ndio.
Kwenye ndoto huko kunaumia, nalia, nasema Mungu wangu, nimewezaje kukubali, nimemkubalije huyu mtu?
Ndio.
Nalia. Kuna ndoto niliwahi kuota na nyingine hata wasi nikusimulie.
Ulinisimuliaga.
Niliota eti nimeolewa. Sasa ile harusi baba ameanza kufungisha, nalia, nasema Mungu wangu, mbona mimi niliazimia kama sitaki kuolewa?
Imekuwaje sasa?
Imekuwaje tena? Kushuka pale madhabahuni nilishindwa. Wewe Sara ndo ukaja ukanishika. Ukanishika mguu mmoja unaushusha, mdogo wangu hata ukanishusha. Unanitia moyo, nasema akajui kananitia moyo, akajui mimi nimevunja agano hapa na Mungu.
Ndio.
Wakati mimi niseme sitaki kuolewa, nitakuwa sadaka ya Bwana. Nalia naumia, ila siku nimeshtuka nakuta ni ndoto.
Yesu Mwokozi.
Nilivuka. Sema nisije nikalala nikaota na ndoto, nikaamka nikaoga, kaingia imani. Yesu nisaidie sana. Kasema Mungu nimepiga hatua.
Ndio.
Basi huko nitoke. Nisema hivi.
Ndio.
Sikukurupuka mimi kuchukua ile wazo kwamba mimi ni sadaka ya Bwana milele.
Ndio.
Yaani ndio imepita ikitoka, yaani ndio imetoka, wanasema imetoka kirudi pancha.
Pancha.
Maamuzi yangu ni yale yale. Mimi ni wa Bwana milele.
Milele.
Mimi ni wa Bwana mimi ni wa Bwana Sasa basi nalo neno juu yenu.
Milele. Milele.
Wakati huo wasikilizaji wakiwa wanasikia pengine wasije akisema na wahamasisha na nyie mje muwe matoashi.
Ndio.
Nyie naambia hivi, mimi kwa namna ambavyo upepo ndio kutana nao, maneno ya watu nini, kwenye mitandao iwe kwenye jamii iwe popote, kwamba wewe amesukwa na mchungaji wake sijui nini, vile watu wamekuwa wanajiuliza wanakuwa na kigumizi na nini, hapo sijapangwa.
Ndio. Ndio.
Ningekuwa nimepangwa, watu wa Mungu niwaambie ningekuwa nimepangwa au nimeiga, hakika nisingeweza kuendelea na mtazamo huu.
Kweli kweli kabisa.
Lakini nimeweza kuendelea kwa sababu ni mimi nimetoka kwenye moyo wangu wa ndani.
Ndio.
Nilipiga mahesabu kabisa nikasema, ah, hivi mimi naweza kweli?
Ndio.
Sinaweza kuishi mwenyewe?
Ndio.
Haya, kikitokea kikosi kama hiki, mtu akisema hivi, majibu yote, ndio maana majibu yote nakuwa nayo. Mtu akiuliza, we dada, hivi uko sawa kabisa kibiolojia, uko sawa?
Ndio.
Kwamba wewe mwili wako, mwingine anaweza sema hivi, naomba niulize, hivi wewe mwili wako, yani mwili wako yani kabisa umekufa yani kabisa. Nikamwambia mtu wa Mungu, mimi wazo hili nimelipata kwa Bwana. Kwa hiyo ili niendelee kuwa salama, lazima nitulie sana kwa Bwana.
Ndio. Ndio.
Basi ya kusema ni mengi, ya kufafanua ni mengi, lakini niwaambie hivi, napenda naweza nikafurahi sana mkija kunifuata, lakini mpige mahesabu yote, jumlisha, zidisha, gawanya.
Kabisa. Ndio. Ndio.
Ukisema na we
Nakutoa. Nakutoa.
ukisema mimi nitaweza na mimi kuwa sadaka ya Bwana, karibu na wanaosikiliza tuambie hivi, maisha kuishi bila mahusiano inawezekana.
Kwa kweli. Ndio kabisa.
Kweli wewe Dasifa wewe.
Hapo nilipo hiyo niliapaga hapa niliapa zamani kusema kwamba walai akipatikana kijana mwenye sifa hizi, lakini umpate wapi?
Hayupo.
Wewe dunia sasa imechafuka,
Ndio maana nilianzia kama kuzila baadaye katika wakati ambao ni kama nimekufa moyo kwamba hakuna kijana wa kuweza kuona mimi, hakuna kijana wa kufiti kwangu, hakuna.
Ndio.
Baadaye nikaja kukutana na ibada zimenitengeneza, zikanitengeneza, zikanitengeneza. Mimi nilikuwa kwanza nawatamani wale masista wale wa Kiroma wale ambao waolewa, walikuwa nawatamani sana. Sema hivi mfano mimi nje nisiolewe kama hawa, niwe tu sadaka ya Bwana.
Ndio.
Lakini nikawa si wazi, hali ngumu, mapambano makali. Lakini sasa Mungu amenitengeneza, ameingia kati.
Ndio.
Mwe, nyinyi. Wacha tu tuishie hapo kwa ajili ya muda, lakini tuseme kwamba Mungu ni mzuri, wokovu ni mzuri, Mungu ni mzuri sana.
Kwa kweli, kwa kweli. Sana, sana, sana.
Kweli kweli kweli.
Mungu amekuwa sweet baby, honey,
Kabisa. Ndio. Ndio.
Zaidi,
chocolate,
Ndio.
zaidi, zaidi.
nini sijui mwe wengine barafu ya moyo. Sijui jamani, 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 jamani.
Mwache tu Mungu aitwe Mungu.
Badala aseme mkuki wa moyo, asema barafu. Wewe ni barafu wa moto,
Au moto wa moyo.
Ni moto, ni moto
barafu wa moyo,
We,
kweli.
sijui wewe ni nini.
moto.
Akimaliza anamng'onga sema he,
Lazima nimekumbuka kitu kimoja. Baba alisema eti kuna mchungaji aliye kumwambia, unataka mwanamke akupashe maji ya moto?
ndio akamwambia ni ya moto.
Yaani atakupasha tena ya moto kweli. Sasa kajiuliza ni ya moto maana yake ni mbona hii ya moto ameiongea sana.
Mbona ameisisitiza?
Ni ya moto kweli kweli sana.
Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake katika wokovu, tuwakaribishe kwenye wokovu.
Ndio, ndio, ndio. Kabisa.
Tumalizie kasalamu ketu kale ka mtoto wa simba mwenye simba sio mbwa.
Sio mbwa.
Hata kama hawezi kunguruma sana akisema wow, hawezi
Ni simba.
Lakini ni simba
kunguruma ikafika mbali, anaunguruma pengine kaisha Anajifunza kunguruma, hata kama anajaribu kunguruma anakuwa kama
Ni simba. Ni
anafuata nyayo za babake.
anabweka. Lazima hawezi. Jamani, tumalizie hapo hapo. Mtoto wa simba ni simba,
Mtoto wa simba ni simba,